Uchunguzi wangu unakaribia kufanikiwa, inabidi sasa niwe makini sana. Wewe leo haunidanganyi, yani leo haunidanganyi. Sasa huo uchunguzi wako utaenda kufanyia selo. Sasa kabla sijachukua hatua mbaya, tuongozane moja kwa moja huku selo haraka sana. Kweli milima haikutani, lakini binadamu tunakutana. Hatimaye mmeniletea mchumba wangu. Ha, wewe ina maana mimi leo unaniita mimi mchumba eh? Ina maana ushanisahau katika ulingo wa moto kule. Niangalie vizuri, mimi ndio yule yule ambaye nilikuwa nakupa adhabu kule mpaka umefungwa bandeji huo. Nani asikujue wewe eh? Nani? Wewe umenitesa sana kule, ila mlinifunga mikono kwa miguu, alafu mkawa mnaniadhibu, ila kwa sasa hivi mambo mchumba. Nimeitikia wito wako chifu wangu. Hebu niambie nini hasa, mbona usiku sana? Kwa kweli endapo atapokuwepo Chief Buganda, basi watu wawili hawa lazima watakuwepo, ukiwepo wewe JM, afande wa askari wote katika kasri hili, pia awepo mshauri wangu Black Wizard. Sasa toka siku ile hadi leo hajafika katika kasri, na ndiyo maana nikakuita hapa eh? Hivi yuko wapi mshauri wangu, yuko wapi? Kwa kweli kiongozi wangu, mimi sijui chochote toka siku ile tumeachana pale, akasema anaenda kwake, mpaka leo sijaonana naye, hivyo sijui chochote kabisa. Sasa nakutuma kama wewe afande mkuu, nenda moja kwa moja mpaka kwa Black Wizard, mshauri wa kasri hili la Chief Buganda. Endapo ukimkuta njoo nipe taarifa, usipomkuta njoo nipe taarifa. Kauli yako kwangu ni sheria, nitafanya hivyo hivyo. Basi sawa, ngoja mimi niende, nitakupa majibu. Umejifanya umesimama eti kupigana mimi bila kujua mimi nimeteuliwa kwa ajili ya kushirikiana na mtu kama wewe ambaye umejivisha ushangingi kwenye komwe hapo. Wewe hujaumia, huo ni ushangingi. Aha, hapa tutajua mimi na wewe nani shangingi. Kula chuma iko.